Je, unafahamu ya kwamba ndoa yako inaweza ikaathiri afya yako ya akili? Je, unafahamu ya kwamba mahusiano yako yana uwezo wa kuathiri afya yako ya akili? Unafahamu kwamba namna unavyo relate na mpenzi wako, mume wako, mke wako, inaweza ikasumbua afya yako ya akili, your mental health? Kama ulikuwa hujui, naomba nikwambie ni kweli kwa 100%. Afya yako ya akili inaweza ikaathiriwa na namna unavyohusiana kwenye ndoa yako. Na naomba nikufundishe jinsi ambavyo ndoa yako inaweza ikaathiri afya yako ya akili. Na nitakupa mambo matano kukuonyesha jinsi ambavyo ndoa yako inaweza kuathiri afya yako ya akili. Na ukiona maeneo kama haya, ujue ndoa yako inaathiri au mahusiano yako yanaathiri afya yako ya akili. Namba 1, ukiona kuna kuongezeka kuzira, kununa, hasira, visasi, ukiona hizo tabia zina muendelezo, sio imetokea wakati mmoja tu, inawezekana ni ugomvi wa kawaida, lakini unaona kwamba hizo nyakati, hivyo vipindi vinaongezeka mara kwa mara, mwenza wako, mpenzi wako anaongezeka kununa, anaongezeka kuzira, anaongezeka vipindi vya hasira, tunaita short temper, hasira za haraka haraka, hasira za kuvunja na kuharibu vitu. Ukaona feelings au hisia za visasi zinaongezeka, ujue mmoja wapo au wote mmeathirika kwenye afya ya akili kutokana na mambo yanayoendelea kwenye ndoa yenu. Jambo la pili ambalo utakaloliona, ukiona kuchanganyikiwa kunaongezeka, ukiona kuto kujielewa kunaongezeka, unajiuliza maswali ya kama vile hivi uko sawa au hauko sawa, hivi mapenzi haya umefika au haujafika, unaona kama hauna tumaini la kesho kwenye mahusiano hayo. Ukiona kama unachanganyikiwa na kuto kuwepo kwenye hayo mahusiano kuliko kuto kuwepo kwenye hayo mahusiano, ujue kabisa kuna uwezekano mkubwa umeanza au unaathiriwa afya yako ya akili na mahusiano au ndoa uliomo. Jambo la tatu, ukiona kuna ugafla wa kupoteza hamu ya tendo la ndoa, ukiona kuna ugafla wa kupoteza hamu ya tendo la ndoa, hususan kwa jinsia ya kike. Jinsia ya kike inapoteza hamu tofauti na jinsia ya kiume ambayo nitasema kwenye pointi ya 4. Kwa wanawake, ukiona hamu yako na hisia zako za kushiriki tendo la ndoa zinapungua taratibu au zimepotea au zimekufa, especially miezi miwili mpaka mitatu mfululizo zimepotea, ujue kabisa umeshaanza kupata athari kubwa za afya ya akili kutokana na mahusiano yako ya ndoa. Na changamoto hii kitaalamu inaitwa HSDD. Nimeshawahi kuzungumza, tafuta hizo video ziko hapa, athari ya stress katika mahusiano, athari ya sex kwenye ndoa. HSDD maana yake ni hyperactive sexual desire disorder. Hyperactive sexual desire disorder ni changamoto ya kiakili na kihisia inayopata wanawake kwenye ndoa zao, hususan pale ambapo afya zao za akili zimeumizwa, stress level imeongezeka, msongo wa mawazo umeongezeka. Namba 4, utajuaje ndoa imeanza kuathiri afya yako ya akili? Kwa wanaume, utakapoona kuna kuyumbayumba au kupungua au kuisha kwa nguvu za kiume. Nimezungumza vitu kama vitatu au vinne. Kuyumbayumba, yani kuna kuwepo, inazima, inawaka, inazima, mara nina nguvu, mara sina, mara ipo, mara haipo. Kuyumbayumba au kupungua. Unaona jinsi siku zinavyoenda nguvu zako za kiume zinapungua, au kuisha, huzioni kabisa. Unasema yani changamoto hii imenianza tangia mwezi wa 3 mwaka huu, nilikuwa niko fit kabisa, lakini sasa hivi siwezi kabisa. Ukiona kuna kuisha kwa nguvu za kiume. Kwa nini? Ni kwa sababu mawazo mengi hasi yanapokuwa katika mwili wako, stress, msongo wako wa mawazo unapoongezeka, na depression, sonona inapokujaa ndani yako, ile testosterone, homoni inayozalisha nguvu za kiume, inaumizwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inaathiri nguvu zako za kiume. Na jambo la mwisho linalotokea, Ukiona kwenye mahusiano au ndoa yako kuna kukata tamaa kwa kiasi kikubwa, kukata tamaa na kila unachokifanya, kukata tamaa na maisha yako, kuchoka kwa maisha, unaona kama vile kuondoka duniani ni bora kuliko kuishi, unaona kama vile kuwa peke yako ni bora kuliko kuwa na watu. Umekata tamaa, una fikra za kukata tamaa kwenye maisha. Sasa hapa inaleta vitu viwili, inaleta fikra za kujiondoa uhai wako, au inaleta kutaka kujaribu, inaitwa suicide attempt. Unasikia kutaka kujaribu kuondoa uhai wako kwa sababu umekata tamaa kwa kiasi kikubwa na maisha. Ukiona level hii ya kukata tamaa inafika, maana yake kiwango cha ndoa yako au mahusiano yako kuathiri ndoa yako au kuathiri afya yako ya akili kimekuwa kikubwa kupitiliza. Nimekupa hii topic ili uweze kufahamu ya kwamba pamoja na kwamba mahusiano yetu yakiwa bora yana uwezo wa kutusaidia kupona kutoka changamoto za afya ya akili, lakini ni vizuri ujue yakiwa yana changamoto ndio yana uwezo wa kukupeleka kwenye changamoto za afya ya akili kuliko maeneo mengine yoyote kwenye maisha. Kwa hiyo jifunze kuboresha mahusiano yako ya ndoa ili afya yako ya akili iweze kuwa stable. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.